Hasa katika suala la ajira kutokana na hatua hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na kutokana na mfumo na mpango wa Wizara ya Ardhi kusajili maeneo ya ranchi kuwa maeneo ya hifadhi, yani conservancy, Maungu Ranch katika kaunti ya Taita Taveta amekuwa mojawapo ya zile ambazo zimepiga hatua za haraka ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafaidi kutokana na mipangilio hiyo. Na sasa tutakuwa tunapata kauli za baadhi ya viongozi wa ranchi hiyo kutuelezea hali ilivyo na sasa hivi hatua ambazo wamezidi kupiga, wakielezea ajira kwa watoto wao kutokana na mpango hiyo.
Generally kwa wananchi wote wa hizi locations zote watapata ajira na watapata usaidizi katika hizo hela ambazo zitakuwa zinapatikana hapo, kwa sababu pia hata watoto ambao wanasoma watapata school fees.
Kutoka kwa ranch kwenda kwa conservancy itatufungulia mambo mengi sana, itatufungulia tourism na hiyo itakuwa na miradi kule ndani, itatufanya pia, kwa sababu shamba yetu tushaifanya sasa alignment, kuna management plan ambayo imebaki kidogo, tusha align kila portion ya shamba itatumika namna gani. Tuko na pia na grazing plan ndani hapo. Kwa hivyo si watu wa kuchunga holela holela, hapana. Kila kitu kunafaa, kuna mahali pa mining. Huu mradi sisi nashukuru bodi pamoja na shareholders kusupport huu mradi, na huu mradi uta create a lot of employment ambayo inaenda sambamba na ile housing levy ya serikali. Lakini hapa pia sisi tutaweka nini, watu wataandikwa kazi hapa, kuta open opportunities hapa mingi sana.
Hizi ranches nyingi za Taita Taveta ziko katika wildlife corridor between Tsavo West na Tsavo East. Wanyama wengi wa mwitu wako shambani kwetu. Hatujaweza kubenefit kutoka kwa hawa wanyama because kazi yetu ni kufanya ranching peke yake na kulalamika kwamba wanakula mbuzi wetu, wanatuharibia hiki na hiki, lakini sasa we have moved ahead especially through TTWCA kwamba ranches nyingi zinaanza kuwa conservancy. Yetu tumehakikisha kwamba hiyo process yote ya kwenda conservancy tumefanya na tumefikia level kwamba tumebakia tu gazettement peke yake from the office of the Ministry of Tourism Nairobi. Wakitumalizia, then we shall do conservancy whereby sasa tutaanza kubenefit kutoka kwa wanyama pori. Ya kwanza ilikuwa ni beef farming, ya pili imekuwa ni hiyo carbon trade, na sasa tutakuwa na conservancy. Na tukafikiria tuende beyond there. Now we have gone real estate. Huku nyuma kuna mjengo unaendelea. Huu ni mjengo wetu wa kwanza na tunajenga gorofa, nyumba ya gorofa 4 ya kuhakikisha kwamba tumepata watu ambao watakodisha.
Naam, ni hatua ambapo basi zinatarajiwa kwamba zitakuwa zinawatia motisha wanachama zaidi ya 8,000 wa ranchi hii na wanao kuendelea kupata ajira na vile vile usaidizi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakiwa kwa taarifa hiyo. Shirika la